Hilo ni kosa, na anayesema hivyo ajaribu kuvaa viatu vya mwenzie. Ingekuwa yeye ndo anaambiwa hivyo, angelichukuliaje? Unajeruhi hisia za mtu. Mume wangu wa mwanzo alikuwa hivi na hivi na hivi, unaanza kutaja mazuri yake ambayo sasa inawezekana kwa huyu wa pili huyaoni. Na inawezekana ikawa kweli watu wanatofautiana, watu hawafanani. Anaweza akaliona hivyo akalinyamazia tu, lakini sio kulisema. Ukilisema unamjeruhi mtu, na mtu akishajeruhiwa hujui reaction yake itakuwa vipi. Sawa sawa ni mwanaume au mwanamke. Inawezekana kweli mtu kafiwa na mkewe akawa mwanamke mwingine akaona tofauti na yule wa mwanzo. Kuanza kumsimulia huyu jinsi alivyokuwa yule wa mwanzo, unamjeruhi huyu. Anasimulia hadithi moja ya Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja sana Bi Khadija. Anamtaja sana mpaka wakaingia wivu wake zake wengine. Sasa unamtaja taja, mimi namuona kibikizee fulani tu hivi. Maana ndio ilivyo, maumbile yako hivyo. Haiwezekani mkeo akamsifia mwanaume mwingine mbele yako wewe ukaona sawa tu, haiwezekani. Na mwanamke pia vile vile haiwezekani mumeo akamsifia mwanamke mwingine, anamtaja mbele ya mke wake afu mwanamke aone sawa, haiwezekani. Maumbile yako hivyo. Unajeruhi hisia za mtu. Sasa hatutakiwi kufika hapo kumjeruhi mtu. Afu mtu muhimu kama huyo. Yule yeye imeshapita. Hii ni dunia nyingine, huyu ni mtu mwingine.
Na ile tabia ya sisi wanaume kuponda mwanamke aliyepita, mfano mliachana na mke, sasa alikuwa mchafu yule pale, sijui yani kwa mbele ya aibu za aibu.
Kutaja aibu za watu haifai. Idha aradta an tadhkura uyuba an-nas fatadhakkar uyubak. Ukitaka kutaja kasoro za watu kumbuka za kwako. Wewe unaziona za wenzako, za kwako. Na siku zote kosa akilifanya mtu mwingine unaona likubwa kama tembo. Kosa hilo ukifanya wewe unaona kadogo kama sisimizi. Ndio tuko hivyo. Ukifanya wewe kanakuwa kadogo, akifanya mwingine hilo hilo unalikuza. Na njia nzuri, usipende kusikiliza mtu anazungumzia kasoro za watu. Usipende kusikiliza. Ukimkaribisha mtu anataja kasoro za watu ukaendelea kumsikiliza, ujue na kwako kachukua. Man naqala ilaika faqad naqala anka. Anayekuletea umbea na kwako kachukua. Hata kule kunyamaza kwako kimya tu ndio ataenda kusimulia hivyo hivyo. Mtu gani anaambiwa hivi na hivi, kaka kanyamaza kimya tu. Kwa hiyo usipende kuambiwa, wanasema nini, ubuyu, usipende kupewa ubuyu. Mtu anataka kuwasema watu, mwambie ishia hapo hapo, Uislamu unatukataza. Basi atakuona wewe mtu lakini ndio umesalimika. Lakini ukipenda kusikiliza utaletewa, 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 lakini na kwako pia vile vile ya kwako ya watapelekewa wengine. Hakuna mtu aliyekamilika.